Dua ya kuombea nchi yetu na kuliombea Bunge. Ee Mwenyezi Mungu mtukufu, muumba mbingu na dunia, umeweka katika dunia serikali za wanadamu na mabunge ya mataifa ili haki yako itendeke. Twakuomba uibariki nchi yetu, idumishe uhuru, umoja, haki na amani. Umjalie rais wetu hekima, afya njema na maisha marefu, ili pamoja na wanaomshauri wadumishe utawala bora. Utuongezee hekima na busara sisi wabunge wa bunge hili la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na utupe uwezo wa kujadili kwa dhati mambo yatakayoletwa mbele yetu leo, ili tufanye maamuzi sahihi yenye manufaa kwa watu wote na ustawi wa nchi yetu. Amina. Tukae. Katibu,
Hati za kuwasilisha mezani.
hati za kuwasilisha mezani. Wizara ya Fedha na Mipango.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Fedha na Mipango, naomba kuwasilisha mezani hati zifuatazo. Moja, hati ya uhamishaji fedha namba 1 kwa nusu ya kwanza ya mwaka 2018 2019, yani Statement of Reallocation Warrant number 1 between votes for the first half of 2018-2019. Mbili, hati ya uhamishaji fedha namba 2 kwa nusu ya kwanza ya mwaka 2018 2019, yani Statement of Reallocation Warrant number 2 between votes for the first half of 2018-2019. Na tatu, muhtasari wa tamko la sera ya fedha mapitio ya nusu mwaka 2018 2019, yani the Monetary Policy Statement, the Mid-Year Review for the year 2018-2019. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha.
Asante. Mwenyekiti Kamati ya Kudumu ya Bunge, Katiba na Sheria.
Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha mezani taarifa ya Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Katiba na Sheria kuhusu shughuli zilizotekelezwa na kamati kwa kipindi cha kuanzia Januari 2018 hadi Januari 2019. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha.
Asante. Mwenyekiti Kamati ya Kudumu ya Bunge, Sheria Ndogo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya mwenyekiti wa kamati naomba kuwasilisha mezani taarifa ya kamati ya kudumu ya Bunge ya Sheria Ndogo kuhusu shughuli zilizotekelezwa kwa kipindi cha kuanzia Januari 2018 hadi Januari 2019. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha.
Asante Katibu.
Maswali.
Tunaanza na swali Ofisi ya Rais TAMISEMI, Mheshimiwa Lea Jeremia Komanya.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru. Kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Simiyu, naomba swali namba 109 lipatiwe majibu.
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Lea Jeremia Komanya, mbunge wa viti maalum lenye sehemu A na B kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ili kutokomeza mimba na ndoa za utotoni, udhalilishaji kingono na ukeketaji, serikali kupitia programu ya Equip Tanzania imeanzisha klabu za wanafunzi ziitwazo Jiamini Uwezo Unao, yani JUU, kwenye shule za msingi 4476. Malengo ya klabu hizo ni kuwajengea wanafunzi hasa wa kike uwezo wa kujiamini, kujieleza na kujitambua. Kupitia klabu hizo wanafunzi wanajifunza masuala mbalimbali ikiwemo hedhi salama na athari za kupata mimba katika umri mdogo. Aidha, ili kuboresha mazingira ya watoto wa kike, mwaka wa fedha 2017/18 serikali kupitia programu hii ilitoa ruzuku ya jumla ya shilingi bilioni 2.46 kwenye shule 4476.
ambazo kila shule ilipewa shilingi milioni 550, no, shilingi 550,000. Kupitia ruzuku hiyo, elimu ilitolewa kwa wanafunzi wa kike na wazazi kupitia ushirikiano wa wazazi na walimu, yani UWAWA, kuhusu namna ya kutengeneza taulo za alama za kike. Vile vile katika mwaka wa fedha 2018/19 serikali kupitia programu ya Equip Tanzania imetenga jumla ya shilingi bilioni 2.3 kwa ajili ya kutoa elimu na kuhamasisha jamii wakiwemo wanafunzi, wazazi na walimu kupiga vita vitendo vya ukatili kwa watoto na kujenga mazingira rafiki ya kujifunzia kwa makundi maalum wakiwemo watoto wa kike. B. Mheshimiwa Mwenyekiti, kupitia programu ya Equip Tanzania, serikali imeongeza fursa ya kujifunza kwa watoto wa kike sawa na wa kiume na kuwakinga na masuala ya adhabu zenye kudhuru mwili na akili za watoto. Jumla ya shilingi bilioni 6.8 zimetumika kuwajengea uwezo walimu 50,446 kuhusu mbinu bora za ufundishaji na kujifunzaji ikiwemo matumizi ya mbinu zinazojali jinsia na ujenzi wa mazingira rafiki na salama ya kujifunzia. Mkakati huo umeboresha mbinu rafiki na zinazozingatia jinsia katika ufundishaji wa ujifunzaji kutoka asilimia 54 mwaka 2014 hadi asilimia 65 mwaka 2016 katika shule zilizo katika mikoa iliyotekeleza programu hiyo ya Equip Tanzania. Tathmini inaonyesha kuwa wasichana waliopata wastani wa juu katika kumudu stadi za kusoma na kuandika walifikia asilimia 26.7 ikilinganishwa na wavulana asilimia 18 katika kipindi hicho. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante Mheshimiwa Leah.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kwa majibu mazuri sana ya serikali. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nina maswali mawili madogo ya nyongeza. Kwa kuwa fedha za mafunzo zimekuwa zikibaki kila mwaka kutokana na wawezeshaji wanaowezesha kutoka vyuo vikuu vya Tanzania. Fedha hizo zimekuwa zikibaki kwa sababu wakati wa kutekeleza wawezeshaji kutoka vyuo vikuu wamekuwa na programu zingine katika vyuo vyao. Je, serikali haioni ipo haja ya kutengeneza TOT wa mkoa ili hata kama mradi utakapokwisha wanafunzi waendelee kupewa mafunzo? Mheshimiwa Mwenyekiti, hali ya mimba katika mkoa wa Simiyu bado ni kubwa. Kwa mwaka 2017 wanafunzi 37 wa shule za msingi walipata ujauzito, 2018 wanafunzi 38. Hali kadhalika katika sekondari kwa mwaka 2017 wanafunzi 159 walipata ujauzito na mwaka 2018 wanafunzi 153. Lakini kwa uchungu huo shule ya sekondari ya kata ya Mwanjolo, wananchi kwa uchungu mkubwa waliamua kuanzisha ujenzi wa bweni. Mheshimiwa Mwenyekiti, je, serikali ipo tayari kuunga nguvu za wananchi waliofikisha jengo sawa wa boma?
Swali.
Nashukuru.
Asante Mheshimiwa Waziri, majibu kwa kifupi sana.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba nijibu maswali mawili ya nyongeza Mheshimiwa Leah Komanya kama ifuatavyo. Kwanza Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nimpongeze Mheshimiwa Leah Komanya kwa kupendelea na kutaka kupata watoto wakiopata elimu nzuri na juhudi za kuunga mkono serikali ambazo zimejiweka. Mheshimiwa Mwenyekiti, swali la kwanza anasema kuna fedha zinabaki kwenye programu hii. Ni kweli katika mazingira mbalimbali fedha inaweza kubaki, lakini maelekezo ya serikali ni kwamba fedha ikibaki wahusika wanatoa taarifa kwenye wizara na inapangiwa majukumu mengine. Lakini kwa mawazo yaliotoa ni mawazo mazuri tuyapokee, kuandaa TOT ili programu itakapoisha wawezeshe watu wa eneo husika, itapunguza gharama, wenyewe kwa wenyewe watafundishana kwa lugha zao za nyumbani, hii kazi itaenda vizuri. Kwa tunapokea wazo hili, tunaifanyia kazi, ni wazo jema sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, jibu swali la pili anazungumza habari ya mimba na kuunga mkono juhudi za kujenga mabweni. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, utakumbuka kwamba jana, tangu juzi mpaka jana kumekuwa na mjadala katika bunge letu tukufu la kumalizia maboma ya madarasa, lakini pia na mabweni na vituo vya afya. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niseme tu kwamba kazi hii inafanyiwa kazi na serikali inaunga mkono juhudi za wananchi. Tunafanya mpango wa kupata fedha, tutaweka nguvu katika maeneo haya. Na mkoa wa Simiyu ni miongoni mwa mikoa ambayo imepewa miradi mingi ya kuwezesha watoto wa kike wasome, kujenga madarasa, matundu ya vyoo na mabweni. Na jambo hili tunalifanyia kazi. Nimhakikishie Mheshimiwa Mbunge kwamba kwa programu ijayo fedha ikipatikana tutapeleka hapa kuunga nguvu za wananchi mkono katika kumalizia mabweni ambayo wananchi wamechangia wenyewe. Asante.
Mheshimiwa Selasini.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimba za watoto mashuleni ni jambo la aibu kwelikweli, na sisi kama wazazi lazima tulichukulie very serious. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, kama tulivyoanza programu ya kujenga madarasa ya shule za kata, tukajenga mabweni, ni kwa nini serikali isiagize halmashauri kwa makusudi kabisa kwamba ni lazima katika halmashauri bajeti itengwe ili mabweni yajengwe, lisiwe ni swala la hiari? Kwa sababu Mheshimiwa Mwenyekiti, hawa watoto wanapata mimba kutokana na bodaboda, kutokana na njaa, watoto wamechoka kwa sababu ya umbali wa shule. Kwa nini serikali isiamue kabisa kwamba mwaka huu wa fedha kila halmashauri ihakikishe walau wamejenga mabweni mawili au matatu?
Mheshimiwa Waziri, majibu kwa kifupi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru, na kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI naomba nimjibu Mheshimiwa Joseph Selasini swali lake la nyongeza kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli kwamba jambo la kujenga mabweni na hasa ya watoto wa kike ni jambo ambalo haliepukiki, ni jambo la lazima na naomba pia tulizingatie. Na ndio maana kwenye miradi mbalimbali ya serikali, kwa mfano mradi wa IPFR tumeshajenga mabweni 533 katika shule zetu za sekondari katika maeneo mbalimbali. Kwa sababu hoja ni kwamba tutenge fedha bajeti kwenye bajeti hii. Mheshimiwa mbunge ni mbunge na wabunge wote ni waombe sana. Mwaka huu ni mwaka wakati ambao tunaandaa bajeti za halmashauri. Kila halmashauri na maelekezo mahususi ya serikali, asilimia 40 au 60 kulingana na mapato ya halmashauri inaenda kwenye shughuli za maendeleo na hasa miundombinu ikiwepo mabweni. Kwa niwaombe waheshimiwa mbunge, kwenye bajeti ambazo zinaandaliwa sasa, hiki kipengele tumetoa maelekezo, serikali ngazi ya juu ya taifa tunapanga fedha, halmashauri zitenge fedha, wakuu wa mikoa wameelekezwa. Tunapozungumza mabweni maboma ni pamoja na madarasa na mabweni haya. Na sisi tunapanga, ubunge mtusaidie, tunalisimamia hilo. Na kwenye ziara zangu zote katika maeneo mbalimbali tunazingatia kukagua hosteli ambazo zinajengwa na wananchi, wadau mbalimbali na serikali kuu.
Asante Mheshimiwa, tunaendelea Ofisi ya Rais Utawala Bora, Mheshimiwa Fahria Omari Shomari.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Naomba swala langu namba 110 lipatiwe jibu la serikali.
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Fahria Shomari Hamisi, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakubaliana na Mheshimiwa mbunge kwamba rushwa ni adui wa haki, kwani ni kikwazo katika kuboresha utoaji wa huduma za kijamii na kiuchumi kwa wananchi kwa haki na usawa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kutambua athari za rushwa kwa maendeleo ya kijamii na kiuchumi nchini, serikali imeandaa kutekeleza mkakati wa taifa dhidi ya rushwa na mpango wa utekelezaji awamu ya tatu kwa maana ya NASEP 3 ule wa mwaka 2017 hadi 2022. Mkakati huu unalenga kuzuia na kupambana na rushwa katika sekta za uchumi za kimkakati zenye mazingira shawishi ya rushwa ambazo ni manunuzi ya umma, ukusanyaji wa mapato, uvunaji na matumizi ya maliasili, madini, nishati, mafuta na gesi, utawala, vyombo vya utoaji wa haki na shughuli za vyama vya siasa. Miongoni mwa malengo ya mkakati huu ni kuimarisha na kuboresha mifumo ya utawala wa vyombo vya utoaji wa haki, kuimarisha elimu ya maadili na mapambano dhidi ya rushwa na kukuza uwazi na uwajibikaji katika utekelezaji wa shughuli za umma na vile vile za binafsi. Mheshimiwa Mwenyekiti, ili kuhakikisha kwamba wala rushwa na wahujumu nchini wanachukuliwa hatua za kisheria, sheria ya uhujumu uchumi ile sura ya 200 imefanyiwa marekebisho kupitia sheria ya marekebisho ya sheria mbalimbali namba 3 ya mwaka 2016 kwa kurekebisha vifungu kadhaa kwa kupanua wigo na kuongeza makosa ya uhujumu uchumi pamoja na kuanzisha divisheni ya mahakama ya ufisadi na uhujumu uchumi katika muundo wa Mahakama Kuu. Na mahakama hii, Mheshimiwa Mwenyekiti, imekwisha kuanza kufanya kazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, mapambano dhidi ya rushwa yameonyesha mafanikio ikiwa ni pamoja na kuanzishwa kwa kitengo cha urejeshaji mali chini ya TAKUKURU kwa ajili ya urejeshaji mali zilizopatikana kwa njia za rushwa Kwa maana ya Asset Tracing and Recovery Unit. Kupitia kitengo hiki, serikali imefanikiwa kuokoa zaidi ya shilingi bilioni 127.9 na kutaifisha au kuzuia akaunti za fedha zenye shilingi bilioni 4.5, na kesi 1340 zimefunguliwa mahakamani na serikali imeshinda kesi 685. Aidha, miradi ya maendeleo 899 yenye thamani ya shilingi trilioni 1 bilioni 642 milioni 522 laki 950 825.10 ilifuatiliwa, ambapo miradi ipatayo 111 yenye thamani ya shilingi bilioni 23 milioni 256 laki 624.083.40 iligundulika kuwa na kasoro au kufanyiwa ubadhirifu. Hivyo uchunguzi unafanyika na upo katika hatua tofauti. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru.
Mheshimiwa Faharia.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa namshukuru Mheshimiwa Waziri, amenijibu vizuri na ametoa faida kwa Watanzania kwamba kuona rushwa serikali imeishupalia ili iwe mfano kwa wengine. Lakini na masuala mawili madogo ambayo ningetaka pia nipatie ufafanuzi kwa masuala yangu haya. Kwa kuwa mtoa rushwa na mpokea rushwa ni tendo la siri kubwa, ingawa wote kisheria wana makosa. Je, ni jambo lipi na wanalithibitishaje kitu kinachofanyika siri wakaweza kukijua wakati kitendo hicho hakifanywi hadharani? B, rushwa ziko za aina mbalimbali, mojawapo ni rushwa ya ngono. Na hii rushwa ya ngono pia imejificha, kuitambua si rahisi, inataka mbinu kubwa. Je, atawasaidia vipi vijana wetu kubaini mbinu hii ya rushwa ya ngono ili kabla tatizo hili halijawafika wakaweza kulibaini?
Mheshimiwa Waziri, majibu kwa kifupi sana, muda wetu umekwenda.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu maswali madogo mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa mama yangu Mbunge Faharia Shomari, kamishna wetu wa Bunge, kama ifuatavyo. Awali ya yote, naomba nichukue fursa hii kumpongeza sana kwa jinsi ambavyo amekuwa ni sehemu ya wapambanaji katika mapambano haya dhidi ya rushwa. La kwanza, anazungumzia swala la kukamatwa kwa hawa wala rushwa. Mheshimiwa, na anasema kabisa tuna uhakika gani? Mimi naomba niliambie bunge lako tukufu, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwamba katika ile sheria 11 ya mwaka 2007 ina makosa 24. Lakini katika kile kifungu cha 15 kinazungumzia swala la hongo. Na sisi kama TAKUKURU tutamkamata mtu kama tukiwa na ushahidi katika swala zima la lile kitendo. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo lingine linategemea na circumstantial evidence, inategemea na mazingira, na sisi sote humu ndani ni wanasiasa. Kwa hiyo kwa mfano katika ile sheria ya uchaguzi mambo mengi huwa yanatokea na sote humu ndani tunaelewa, Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa hiyo hilo ni swali lake la kwanza. Lakini katika swali lake la pili kuhusu ngono ya rushwa, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niseme kwamba hili limekuwa ni tatizo kubwa. Ngono ya rushwa iko katika kifungu namba 25. Ninapomjibu swali lake Mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa Mwenyekiti, hata nyinyi wabunge humu ndani mnafuatiliwa kwa sababu ni kosa na huwa linatokea hata mashuleni, kwenye vyuo, maofisini. Unakuta wanawake wananyanyaswa kutokana na kosa la kuwa wanafanya ngono ya rushwa. Lakini sisi kama TAKUKURU, Mheshimiwa Mwenyekiti,
Waheshimiwa, mmeelewa hoja yake, endelea tu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niseme kwamba tuna wataalamu wa kutosha kugundua kwamba hii ni ngono ya rushwa. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru.
Asante waheshimiwa, tunaendelea. Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, Mheshimiwa Livingstone Kaboyoka. Mheshimiwa Kaboyoka.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Mheshimiwa Naghenjwa Livingstone Kaboyoka, naomba sasa swala lake namba 111 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Nangwenja Livingstone Kaboyoka, mbunge wa Same Mashariki, lenye sehemu A, B na C kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli kuwa mradi wa zana za kilimo wa Suma JKT ulikopesha miradi mingine ndani ya Suma JKT jumla ya shilingi bilioni 5 355 milioni 153 elfu kama ilivyoelezwa katika taarifa CAG ya mwaka 2015-16, na kwamba mpaka kufikia tarehe 30 Juni 2016 kiasi cha shilingi 534 milioni 785 elfu ndicho kilikuwa kimerejeshwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, hadi kufikia tarehe 31 Januari 2019 jumla ya shilingi bilioni 2 389 milioni na 82 elfu zimerejeshwa katika mradi wa zana za kilimo ambayo ni sawa na asilimia 45 ya fedha zote zilizokopeshwa. Hivyo mpaka sasa fedha ambazo bado hazijarejeshwa ni shilingi bilioni 2 966 milioni na 71 elfu. B. Mheshimiwa Mwenyekiti, lengo kubwa la kukopesha fedha hizo ilikuwa ni kuiwezesha kimtaji miradi ndani ya Suma JKT pamoja na miradi mingine mipya baada ya kujiridhisha kuwa inatija. Hivyo lengo hili halikwamishi juhudi za kupunguza maskini nchini bali linaongeza mapato katika miradi ya shirika kwa ujumla. Che. Mheshimiwa Mwenyekiti, shirika la Suma JKT limeendelea kuhakikisha fedha zilizobaki zinarejeshwa katika mradi wa zana za kilimo kwa kuchukua hatua zifuatazo. Kwanza, kuhakikisha uwepo wa mikataba kati ya mradi wa zana za kilimo na mkopaji. Pia mikataba iliyokuwa na mapungufu imerekebishwa. Pili, kuhakikisha miradi iliyokopeshwa inazalisha kwa faida, ambapo sehemu ya fedha hiyo huwasilishwa moja kwa moja katika mradi wa zana za kilimo. Na tatu, kuweka baadhi ya miradi iliyokopeshwa chini ya usimamizi wa moja kwa moja wa mradi wa zana za kilimo.
Mheshimiwa Ruth Mollel, jiandae Mheshimiwa Bulembo.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi ya kuuliza masuala mawili ya nyongeza. Mheshimiwa Mwenyekiti, pesa hizo zilizokwenda kununua hayo matrekta ni pesa za walipa kodi wa nchi hii na ni nyingi sana, na mpaka sasa hivi karibu 2.9 bilioni hazijarejeshwa. Mkakati mahususi wa kuhakikisha kwamba hii pesa inarudi ni upi? Swali la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kwa nini sasa wale wote ambao walikopa haya matrekta majina yao yasiwekwe kwenye magazeti tuwajue ni kina nani hao wanaokwamisha kurudisha mikopo ya serikali?
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Ruth Mollel kama ifuatavyo. Kama nilivyosema katika jibu langu la msingi ni kwamba fedha zilizokuwa zimekopeshwa ni bilioni 5 na kitu, ambazo zimesharudishwa ni bilioni 2, yaani tuko kwenye asilimia 45 ya urejeshaji. Maana yake ni jitihada kubwa zimefanyika hapo, na kiwango kilichobaki kitarejeshwa kwa sababu fedha hizi hawajakopeshwa watu nje, zimekopeshwa ndani ya mashirika ya Suma JKT lenyewe. Kwa maana hiyo wanafanya biashara mbalimbali, na mimi sina shaka kabisa kwamba fedha hizi zote zitarudi na faida itapatikana kwa sababu Suma JKT limejiwezesha kimtaji kuanzisha biashara nyingine. Swali la pili kuhusu majina waliokopa matrekta kwamba yawekwe kwenye magazeti. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo hili lilishafanyika. Majina yaliwekwa kwenye magazeti na fedha hizi zimeendelea kukusanywa. Naomba nitoe taarifa kwamba tokea Mheshimiwa Rais ametoa kauli ya kwamba watu wote waliokopa warejeshe, tayari wamekusanya bilioni 2 na milioni 900. Tunaendelea na jitihada hizi na kama tulivyosema, Suma JKT itaanza kuuza mali za waliokopa endapo hawatorejesha baada ya kukamilika kwa zoezi la ukusanyaji wa madeni.
Asante Mheshimiwa Bulembo.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Pamoja na jibu zuri la Mheshimiwa Waziri muhusika, kuna viongozi wa serikali na hata humu bungeni waliokopa SUMA katika matrekta hayo. Mheshimiwa Waziri, Licha ya kuwatangaza wamefikishwa kwa spika ili tutangaziwe humu bungeni tujue ni wapi wanaodaiwa.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Bulembo kama ifuatavyo. Ni kweli kwamba wako viongozi wa serikali na baadhi ya wabunge waliokopa matrekta haya. Juhudi tulizozifanya ni kwamba tuliziandikia mamlaka za ajira za kila mmoja. Kwa hivyo Mheshimiwa Spika anayo orodha ya wabunge na wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya waliohusika. Tumeandika barua TAMISEMI na wizara zote kwa ujumla. Kila mamlaka ya ajira imeandikiwa barua, na ni mategemeo yangu kwamba kila mamlaka ya ajira itachukua hatua stahili ili kuweza kuzipata fedha hizi.
Asante Mheshimiwa. Muda. Wizara ya Maliasili, Mheshimiwa Mashimba Mashauri Ndaki.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru. Naomba sasa swali langu namba 112 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Maliasili na Utalii, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Mashimba Mashauri Ndaki, mbunge wa Maswa Magharibi kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, msitu wa hifadhi ya Igwata unahifadhiwa kisheria kwa tangazo la serikali namba 324 la mwaka 1953. Msitu huo una eneo la ukubwa wa hekta 132,851 ambapo hekta 85.19 ziko wilaya ya Kwimba na hekta 47.678 ziko wilaya ya Maswa. Mheshimiwa Mwenyekiti, Wakala wa Huduma ya Misitu Tanzania ilianza kusimamia msitu wa Igwata tangu mwaka 2010. Aidha, tangu kuanzishwa kwake mwaka 1953 mpaka msitu huu haujawahi kupanuliwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka 1915 na 16 kazi zilizofanyika ilikuwa ni uimarishaji wa mpaka, uwekaji wa maboya ambayo ulifanywa na TFS kwa kushirikiana na uongozi wa vijiji vyote vinavyozunguka msitu huo. Vile vile mwaka 2015-16 kazi ya tathmini forest inventory ilifanyika kwa ajili ya kutayarisha mpango wa usimamizi wa msitu. Mheshimiwa Mwenyekiti, Wizara haijawahi kupokea malalamiko au madai yoyote ya wananchi kuchukuliwa mashamba yao kwa lengo la kuongeza ukubwa wa eneo la msitu. Aidha, hakuna mgogoro kati ya wananchi na taasisi zinazosimamia msitu huu. Wananchi wanaendelea kutoa ushirikiano katika usimamizi na ulinzi wa msitu huu ambao ni hazina kubwa ya mbegu za miti asilia na urithi wa aina ya miti iliyopo katika hatari ya kutoweka ambayo inatumika katika tiba za jadi. Nashukuru.
Mheshimiwa Ndaki.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ndio mwakilishi wa wananchi wa kijiji cha Igwata na jimbo la Maswa Magharibi. Msitu huu ulipanuliwa na wakati wanapanua hawakushirikisha wananchi, ukamega mashamba ya watu. Sasa nataka niulize maswali ya nyongeza. Moja, kwa nini serikali isirejeshe mashamba haya yaliyomegwa kwa wananchi ili waendelee kuyatumia kwa shughuli zao za kilimo? Swali la pili, sehemu ya mashamba au eneo lililomegwa kuna makazi ya watu. Serikali inasemaje juu ya watu hawa ambao wameweka makazi kwenye eneo ambalo limeongezwa?
Mheshimiwa Waziri, kwa kifupi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Maliasili na Utalii, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Mashimba Ndaki kama ifuatavyo. Kwanza, naomba nimpongeze sana Mheshimiwa kwa namna ambavyo amekuwa akifuatilia sana malalamiko ya wananchi wake ambayo yalitokana na uwekaji wa alama. Na sisi kwenye wizara yetu kimsingi hatukuchukua mashamba mapya, ila tuliweka alama, lakini naomba nimpongeze sana kwa namna alivyofuatilia. Mheshimiwa Mwenyekiti, zoezi ambalo tunaendelea nalo sasa katika wizara yetu ni kupitia upya Malalamiko yote yanayoletwa na waheshimiwa wabunge pamoja na viongozi wa serikali katika maeneo husika. Kwa hiyo nimuombe Mheshimiwa mbunge, kama uchukuaji wa eneo hili una malalamiko, wizara yetu inapokea malalamiko hayo na tunatekeleza agizo la Mheshimiwa Rais la kuhakikisha kwamba tunarejesha maeneo ambayo yana malalamiko. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye swali lake la pili, iwapo kuna wakazi ambao wakati wa uwekaji wa mipaka hii walikumbwa na zoezi hili, nitamtuma afisa wetu wa TFS kwenda kuangalia, na iwapo itathibitika kwamba maeneo hayo wananchi bado wanahitaji, tuta review mpaka ili kuweza kuwaachia waende kukaa.
Asante Mheshimiwa Mama Sita, jiandae na Mheshimiwa Devota Minja.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi na mimi niulize swali la nyongeza kama ifuatavyo. Wananchi walioko Urambo katika kata za Senda, Ukondamoyo na hasa kijiji cha Runyeta wana matatizo makubwa sana ya migogoro ya ardhi kutokana na kupakana na pori la akiba la Ugala na kuwasababisha kukosa nafasi ya kulima na kufanya shughuli zao za mifugo. Je, serikali itakuja lini Urambo kutatua matatizo hii ili wananchi wanaopakana na pori la Ugala wafanye shughuli zao za kilimo na mifugo kwa raha? Asante Mheshimiwa.
Mheshimiwa Waziri, kwa kifupi sana nataka kujua ni lini tu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Margaret Sitta kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama nilivyosema kwenye swali langu la maswali ya nyongeza ya Mheshimiwa Mashimba Ndaki, tumeelekezwa kupitia upya mipaka na malalamiko ya wananchi kwenye maeneo ambayo Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa mbunge anasema. Kwa hiyo katika zoezi hili linaloendelea, namuomba Mheshimiwa Margaret Sitta, kwa sababu wanaoleta malalamiko haya ni halmashauri na mkoa, atuletee malalamiko haya na tutayafanyia kazi.
Asante Mheshimiwa Minja.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kuniona. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Rais alipokuja mkoani Morogoro kwa ziara, aliagiza wananchi wa mtaa wa CCT Mkundi ndani ya manispaa ya Morogoro wasibugudhiwe. Lakini hivi sasa maafisa wa maliasili wameendelea kuwabugudhi wananchi wale. Je, ni kwa nini maafisa hawa wanapuuza agizo la Mheshimiwa Rais?
Mheshimiwa Waziri, majibu kwa kifupi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Minja, mbunge wa viti maalum Morogoro kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, maafisa wetu wa maliasili kwa maana TFS wamekuwa wakisimamia sheria hasa kuangalia mipaka ya kihalali ambayo ipo maeneo husika. Lakini kama kuna maagizo ambayo yalitolewa na Mheshimiwa Rais kwamba wananchi wasibuguziwe, nitakwenda kufuatilia kuona ni kwa namna gani maafisa hao wanakiuka na tutatoa maelekezo.
Mheshimiwa, tunaendelea muda. Wizara hiyo hiyo, Mheshimiwa Jerome Dismas Bwanausi, mbunge wa Lulindi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kunipa nafasi. Kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Lulindi, naomba sasa swali langu namba 113 lipate majibu.
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Maliasili na Utalii, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Jerome Dismas Bwanausi, mbunge wa jimbo la Lulindi kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, Wizara imekuwa ikilipa kifuta machozi kwa wananchi ambao wameshambuliwa na wanyamapori wakali kwa mujibu wa kanuni za kifuta jasho na machozi za mwaka 2011. Kuanzia mwaka 2013 na mwaka 2018, jumla ya shilingi milioni 37 na laki tatu zimelipwa kwa wananchi 65 waliopata madhara kutokana na wanyamapori wakali hususan mamba katika wilaya ya Masasi. Mheshimiwa Mwenyekiti, ili kupunguza matukio ya wananchi kuendelea kupoteza maisha na kujeruhiwa na mamba hasa wanapokwenda kuchota maji mtoni, Wizara kupitia Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori TAWA imechimba visima vya maji 9 katika vijiji vilivyo kando kando ya mto Ruvuma. Vijiji hivyo ni Chipingo na Limbudi, Chikolopola, Mapalawe, Mbangala, Geuza na Mkowo. Mheshimiwa Mwenyekiti, pia katika kukabiliana na changamoto za athari zilizosababishwa na mamba, mwezi Julai 2016 Wizara ilitoa kibali kwa kampuni ya Ontour Tanzania Limited ambayo ilivuna mamba 8 Katika mto Ruvuma na kupunguza kwa kiasi kikubwa matukio ya wananchi kujeruhiwa na kuuawa na mamba. Mfano, katika kipindi cha Februari 2018 mpaka sasa wizara yetu haijapokea taarifa yoyote kuhusu wananchi waliouawa na kujeruhiwa na mamba katika eneo hilo. Asante mwenyekiti.
Mheshimiwa Bwanausi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Waziri, nina maswali mawili ya kumuuliza Mheshimiwa Waziri. Kwa kuwa bado wananchi wa jimbo langu hasa wanaoishi kando kando mwa mto Ruvuma wameendelea kupoteza maisha na kupoteza viungo vyao kwa kasi kubwa sana. Je, Mheshimiwa Waziri yupo tayari sasa kuendelea kutimiza makubaliano yetu ya kuchimba visima katika vijiji 6 vilivyobaki ili wananchi wa maeneo hayo waweze kupata unafuu wa kuathirika na swala la mamba? Lakini swali langu la pili, Mheshimiwa Waziri anakiri kwamba liko tatizo kubwa, lakini tatizo lililopo ni kwamba wenzetu wa TAWIRI ambao wanatoa vibali vya kuvuna mamba wanatoa idadi ndogo sana ya vibali, kama alivyoeleza ni mamba 9, lakini takwimu zinaonyesha katika eneo hilo pekee lina mamba zaidi ya 300. Je, yupo tayari kutoa vibali zaidi ili wananchi hao waweze kuondokana na tatizo hili kwa kuvuna mamba?
Mheshimiwa Waziri, kwa kifupi sana.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Maliasili na Utalii, naomba kujibu maswali ya Mheshimiwa Bwanausi kama ifuatavyo. Kwanza, naomba nitumie nafasi hii kumpongeza kwa namna anavyofuatilia haki za wananchi wake walioshambuliwa na mamba. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, katika swali lake la kwanza amesema tatizo la wananchi kushambuliwa na mamba bado linaendelea na palikuwa na makubaliano na wizara yangu kupitia TAWA la kuchimba visima. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama makubaliano hayo yalifanyika na serikali haina kipingamizi, nitawaelekeza TAWA kuhakikisha kwamba makubaliano hayo yanatimizwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye swali lake la pili, ni kweli kwamba kabla ya kuvuna mamba shirika letu la utafiti la TAWIRI huwa linafanya utafiti kujiridhisha na idadi sahihi na kama idadi hiyo ni tishio katika eneo husika, na nitawaelekeza pia TAWIRI wafanye upya utafiti, na iwapo itathibitika kwamba idadi ya mamba waliopo sasa ni tishio, tutatoa tena kibali cha kuvuna mamba hao kupunguza athari kwa wananchi.
Asante Mheshimiwa Gekul.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kunipa nafasi niulize swali moja la nyongeza. Mheshimiwa Naibu Waziri, sisi Babati tuna ziwa ambalo lina viboko na wavuvi wanapokwenda kufanya kazi zao wamekuwa wakiuawa na viboko hao, lakini hakuna fidia. Tulipohoji pia hata kwa wataalamu wa halmashauri wanadai kwamba wavuvi wanakuwa wamefuata viboko hivyo hawastahili fidia. Naomba nifahamu wizara yako inatusaidiaje ili kujua kwamba wavuvi wa Babati na wananchi wale wanastahili fidia au la.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Gekul mbunge wa Babati kama ifuatavyo. Ni kweli Mheshimiwa Mwenyekiti, yapo matukio ya wananchi wa Babati kushambuliwa wao wenyewe na mamba na viboko, lakini pia mashamba yao kuharibiwa na mamba. Kimsingi wananchi wale wanastahili kupata fidia kulingana kama iwapo mashambulio hilo litatokea nje ya eneo la makazi ya viboko. Kwa mujibu wa sheria, viboko hawa wanapokuwa katika eneo lao la makazi, wanapomshambulia mtu inakuwa ni mtu ndiye aliyekwenda kuwavamia katika eneo lao. Lakini nimhakikishie Mheshimiwa Gekul, iwapo kuna wananchi ambao malalamiko yao yapo na walishambuliwa nje ya eneo ambalo ni makazi ya mamba, wizara yetu itachukua hatua, ikiwa ni pamoja na kuagiza pia watu wa TAWIRI kufanya utafiti na kuona idadi ya mamba hao kama wanaleta tishio ili waweze kuvunwa.
Asante Mheshimiwa, tunaendelea. Mheshimiwa Balozi Adadi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Muheza hususan kijiji cha Fanusi Na vitongoji vyake tarafa ya Amani, naomba swali lao namba 114 lipate majibu.
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Maliasili na Utalii, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Adadi Mohamed Rajabu, mbunge wa jimbo la Muheza lenye sehemu A na B kwa pamoja kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, vipepeo ni moja ya aina ya wanyamapori waliokuwa wakifanyiwa biashara ya wanyamapori hai kwa kusafirisha nje ya nchi kwa mujibu wa sheria ya kuhifadhi wanyamapori namba 5 ya mwaka 2009. Mheshimiwa Mwenyekiti, kutokana na wafanyabiashara kukiuka sheria ya kuhifadhi wanyamapori namba 5 ya mwaka 2009 na kanuni zake, serikali ilisitisha biashara ya kusafirisha wanyamapori hai nje ya nchi kwa muda wa miaka mitatu kuanzia Mei mwaka 2016. Aidha, kwa kuzingatia maslahi mapana ya taifa, serikali imeamua kuendelea kufunga biashara ya usafirishaji wa wanyamapori hai nje ya nchi. Kufuatia uamuzi huo, wizara inaandaa namna bora ya kushughulikia wanyamapori waliopo kwenye mashamba, mazizi. Aidha, wafanyabiashara walioathirika kutokana na zuio la kusafirisha wanyamapori nje ya nchi watarudishiwa fedha zao walizozitumia kulipia serikalini kwa ajili ya huduma mbalimbali. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali inaboresha maeneo ya kuvutia watalii yaliyopo katika hifadhi ya msitu na mazingira wa asilia wa Amani, ambapo kijiji cha Fanusi na vijiji vingine 20 vinavyopakana na hifadhi hiyo na vivutio vingine vikiwemo misitu minene, akiwemo wanyamapori na mimea adimu inayopakana maeneo mengine isiyopatikana maeneo mengine duniani. Kutokana na umuhimu huo, Wakala wa Huduma ya Misitu Tanzania TFS inatekeleza mpango wa kuendeleza utalii wa ikolojia na kiutamaduni katika hifadhi ya Amani. Mpango huu unahusu kuboresha miundombinu ikiwemo barabara ya kuelekea msitu wa Amani, nyumba za kulala wageni zilizopo ndani ya msitu, vituo vya kupumzikia watalii campsites na njia za watalii nature trails. Juhudi hizi zinatarajiwa kuongeza idadi ya watalii, kuongezeka kwa biashara, fursa za ajira na uwekezaji kwa maeneo yaliyo karibu na msitu huo.
Asante Mheshimiwa Balozi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na majibu ambayo sijaridhika nayo ya Mheshimiwa Naibu Waziri, nina maswali mawili ya nyongeza. Mheshimiwa Mwenyekiti, lengo la serikali la kuzuia wanyama hai kusafirishwa nje ya nchi, nina hakika lilikuwa ni lengo zuri, lakini lilikuwa linalenga wanyama ambao ni hai wakubwa. Sidhani kama serikali ilikuwa inalenga wanyama kama vipepeo, vipepeo ambavyo ni kama wadudu. Sasa wananchi hawa wa Fanusi wamekuwa wakifanya biashara hii ya kupeleka vipepeo nje ya nchi kwa muda, na walikuwa wanapata pato zuri tu karibu 300,000 mpaka 400,000 kwa mwaka. Sasa katika kipindi hichi ambacho serikali imezuia, wamekuwa wamepata matatizo sana. Sasa Mheshimiwa Naibu Waziri, mmepiga marufuku kwa miaka mitatu. Miaka mitatu kuanzia Mei unakwisha mwezi Mei mwaka huu. Je, baada ya muda huo mtakuwa tayari kuhakikishia wananchi wanakijiji wa Fanusi kuwapelekea barua rasmi ili biashara hiyo iweze kuanza? Swali la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, waziri mwenyewe alifika kwenye haya maeneo na alitembea pale kwenye kijiji cha Fanusi na kuona wananchi wa kijiji cha Fanusi namna walivyobuni na kuanza huu mradi wa kuweza kufuga hawa vipepeo, na aliahidi na kumwelekeza mkurugenzi mkuu wa TFS apeleke wataalamu ili aweze kuwasaidia wale wananchi pale kukuza ubunifu wao na pia kuboresha yale mazingira. Ni lini wataalamu hao na uboreshaji huo utaanza? Nilitaka kujua hiyo. Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Waziri, kwa kifupi sana majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu maswali mawili ya Mheshimiwa Adadi Mohamed Rajabu, mbunge wa Muheza, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli kwamba wakati tunazuia uuzwaji wa wanyama hawa hai nje ya nchi, wapo wananchi wa vikundi mbalimbali walikuwa na vikundi vyao na walikuwa wanapata mapato na kulipa kodi kutokana na mauzo. Lakini kama nilivyojibu kwenye swali langu la msingi ni kwamba Ulitokea ukiukwaji mkubwa wa sheria na taratibu, na serikali ikaona itafute utaratibu mwingine wa kusimamia zoezi hili, na kama alivyosema itakapofika mwezi Mei serikali itatoa tamko sasa ni kwa namna gani tutaendelea na zoezi hili ili kutoathiri kabisa shughuli hii hapo baadaye. Mheshimiwa Mwenyekiti, swali lake la pili, iwapo Mheshimiwa Waziri aliagiza kupelekwa kwa wataalamu, ni imani yangu kwamba baada ya agizo la Mheshimiwa Waziri wataalamu hao walielekezwa kwenda, lakini kama bado hawajafika nitahakikisha kwamba wanakwenda ili kuweza kwenda kutoa elimu kwenye vikundi hivi ambavyo vinashughulika na biashara hii.
Mheshimiwa Yusuf, Mheshimiwa Waziri muhusika.
Naam, nashukuru Mheshimiwa.
Mheshimiwa Yusuf, subiri kwanza.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Naibu Waziri, napenda kuongezea ziada ifuatayo kwamba nilifika pale kijiji cha Fanusi, niliona jitihada za kina mama wale katika kikundi kile na niliona adha wanaoipata kwa serikali kuzuia kusafirisha vipepeo nje ya nchi kutokana na ile blanket ban ambayo tuliitoa kama serikali miaka mitatu iliyopita. Na ninaomba kuweka sawa tu rekodi ifuatayo kwamba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sasa hatutoruhusu tena usafirishaji wa wanyama hai kutoka nchini mwetu kwenda nchi yoyote ile, na tutafanya mabadiliko ya sheria ili kuzuia jambo hilo lisitokee tena katika nchi yetu. Kwa hivyo utaratibu ambao tunaushauri kwa wananchi wote ambao wamekuwa wakifuga hawa wanyamapori ni kwamba watafute namna nyingine ya kupata faida kutokana na maliasili hiyo na sio kutegemea kusafirisha kwenda nje ya nchi. Kwa kina mama wa pale Fanusi niliwashauri halmashauri na nikaagiza washirikiane na TFS kutafuta namna ya kufanya shughuli ya utalii wa vipepeo katika eneo lile, kwa sababu kwa kweli vipepeo walioko pale ni wazuri mno na watu wangeweza kwenda kuwaona pale na kingekuwa ni kivutio cha utalii na wangepata kipato ambacho walikuwa wanakitarajia. Kwa hivyo huo ndio uelekeo, waondokane na mentality kwamba kuna siku tutafungulia vibali vya kusafirisha nje ya nchi, kwa sababu tumezuia na hatutofungua tena.
Mheshimiwa Yusuf, bado una swali baada ya majibu haya, imezuiwa kila kitu?
Nalo swali Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kwa kunipa nafasi. Mbali na faida ya watalii kuja kuona vipepeo, nimegundua watalii wengi wakishaona wanafanya identification na wanachukua samples za vipepeo na kuondoka nazo. Je, serikali yetu imeshafanya utafiti wanaenda kufanyia nini hivi vipepeo wanavyochukua kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hatupotezi rasilimali ya taifa?
Mheshimiwa Waziri Naibu, au unaingia mkongwe mwenyewe?
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Yusufu kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli kwamba watalii wengi baada ya kuona hasa vipepeo hutamani kuondoka nao, na baada ya kuondoka nao kitu ambacho tumegundua ni kwamba wanakwenda nao kufanya biashara ile ile ambayo sisi tunakuja kuwaonesha watalii waje Tanzania. Kwa hiyo ni kwa sababu hiyo wizara ikaona hamna sababu tena ya kuendelea kuuza wanyama hai nje ya nchi.
Asante Mheshimiwa, tunaendelea. Wizara ya Afya Maendeleo, Mheshimiwa Rashid Ali Abdalla, mbunge wa Tumbe.
Nashukuru Mheshimiwa Mwenyekiti. Naomba swali langu namba 115 lijibiwe.
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Rashid Abdalla, mbunge wa Tumbe kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali kupitia Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto huandaa sera na miongozo mbalimbali yakiwemo masuala ya afya ya uzazi na mtoto. Kupunguza vifo vitokanavyo na uzazi na watoto wachanga ni swala linalopewa kipaumbele cha kwanza katika wizara.
Dhamira hii inaonekana na kuthibitishwa katika miongozo mbalimbali ya serikali kama vile Sera ya Taifa ya Afya mwaka 2007, Dira ya Maendeleo ya Taifa ya mwaka 2020-2025, Mkakati wa kukuza uchumi na kupunguza maskini MKUKUTA, Mpango mkakati wa 4 wa afya, mkakati wa kupunguza na kuimarisha afya ya uzazi, watoto na vijana na ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2015. Lengo la wizara ni kupunguza vifo vya kina mama vitokanavyo na uzazi kutoka 556 kwa kila vizazi hai 100,000 hadi kufikia 292 kwa vizazi hai 100,000 na kupunguza vifo vya watoto kutoka 21 kwa kila vizazi hai 1,000 hadi 16 kwa vizazi hai 1,000 ifikapo mwaka 2020. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali imefanikiwa kuongeza kiwango cha kina mama wanaojifungulia katika vituo vya kutolea huduma za afya kutoka asilimia 51 mwaka 2012 hadi asilimia 73 mwaka 2018. Aidha, wanawake wajawazito wanaohudumiwa na watoa huduma wenye ujuzi wameongezeka kutoka asilimia 40 mwaka 2012 hadi asilimia 72 mwaka 2018. Idadi ya wanawake wajawazito wanaohudhuria kliniki mahudhurio manne au zaidi imeongezeka kutoka asilimia 46 mwaka 2017 hadi kufikia asilimia 57 2018. Utafiti uliofanywa na mwaka 2015 na 16 unaonyesha kwamba vifo vya watoto wenye umri chini ya miaka 5 vimepungua kutoka 90 kwa kila vizazi hai 100,000 mwaka 2010 hadi kufikia 67 kwa kila vizazi hai 100,000 mwaka 2016. Vile vile vifo vya kina mama vimepungua kutoka 578 kwa kila vizazi hai 100,000 mwaka 2010 hadi kufikia 556 kwa kila vizazi hai 100,000 mwaka 2016. Ni matarajio yetu kwamba utafiti utakaofanya mwaka 2019-20 utatupa matokeo chanya zaidi katika kupunguza vifo vya kina mama na wajawazito Tanzania.
Mheshimiwa Rashid.
Mwenyekiti, nishukuru naibu waziri kwa majibu yake. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama utafiti wa RAS Tanzania ni sahihi kwamba akina mama 24 na watoto 144 wanafariki kwa siku, na kwa maana hiyo kwa mwezi kufanya idadi ya 5,040. Na kwa misingi hii serikali iliingia makubaliano mbalimbali Umoja Mataifa ili kuhakikisha kwamba wanaboresha huduma za afya kutoka asilimia 28 hadi asilimia 60, na hii ifanye kuokoa watoto milioni 102 na wanawake milioni 16. Je, ni kwa nini sasa serikali imeshindwa kufikia makubaliano haya ya asilimia 60 ya huduma ya afya ili kuokoa maisha ya vijana hawa? Swala la pili, sasa serikali kwa sababu imeshindwa kufikia asilimia 60 ya huduma ya afya, ina mikakati gani ya makusudi kuweza kuimarisha na kuokoa vifo hivi vya watoto na wakina mama? Asante.
Mheshimiwa Waziri, majibu kwa kifupi. Jiandae Mheshimiwa Mwambe.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu maswali mawili ya ziada ya Mheshimiwa Rashid Abdalla kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali haijashindwa kufikia na kuridhia hayo makubaliano, na haya niliyokuwa nasema ni mlolongo wa utekelezaji wa hayo maazimio. Na katika takwimu zangu, Mheshimiwa Mwenyekiti, nimeonyesha kwamba tumekuwa tunaendelea kupata mafanikio. Moja ni kwamba sasa hivi tumeongeza kwa idadi ya kina mama ambao wanajifungulia kutoka vituo vyetu vya kutolea huduma ya afya kutoka asilimia 50 mpaka 73. Haya ni mafanikio. Kina mama wengi wanaenda kujizalia katika vituo vyetu vya kutolea huduma ya afya. La pili, nimeongelea kwamba wakina mama wanaohudumiwa na wataalamu wa afya wameongezeka kutoka asilimia 40 hadi asilimia 72. Lakini sambamba na hilo, tumeendelea kuboresha mifumo mbalimbali ikiwa ni pamoja na vituo vya kutolea huduma vya afya ili ziweze kutoa huduma za dharura za uzazi, na vituo zaidi ya 300 vimeboreshwa na kuwekewa vifaa. Lakini sambamba na hilo, Mheshimiwa, mwaka jana tumezindua mpango wa Tujiongeze, tuwavushe salama, ambao makamu wa rais alizindua ukishirikisha wakuu wa mikoa, na kila mkuu wa mkoa amepewa majukumu yake, na kila mkuu wa mkoa ameenda kusimamia haya katika wilaya zake, na tunaamini kabisa sisi sasa hivi kama wizara tumeanza kuchukua takwimu ambazo sio rasmi, lakini mwelekeo wetu unaonyesha kwamba vifo vya kina mama vimepungua sana ndani ya nchi.
Mheshimiwa Mwambe,
Mheshimiwa Mwenyekiti,
jiandae Mama Salma.
asante kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali moja la nyongeza. Kwa niaba ya kina mama wote kwanza wa Tanzania, na ningependa Mheshimiwa Waziri atakapokuja hapa atueleze waziwazi. Ninafahamu wazi kabisa kwamba huduma ya bure iliyokuwa inatolewa kwa mama na mtoto kupitia huduma ya Tumaini la Mama imefutwa na kwamba hakuna mzazi yoyote anayeandikishwa sasa hivi kuanzia tarehe 31 ya mwezi wa 12.
Swali.
Swali langu ni nini tamko la serikali kutokana na jambo hili, kwa sababu haijalitangaza waziwazi?
Mheshimiwa Waziri kwa kifupi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Mtoto, nampongeza Mheshimiwa Cecil Mwambe kwa swali zuri kwa niaba ya wanawake wa Tanzania. Sisi kama serikali tunakiri kwamba utaratibu wa Tumaini la Mama ulikuwa na mchango mkubwa sana katika afya ya uzazi katika mikoa ya Kusini. Mkataba ule umekwisha na sisi ndani ya serikali bado tunaendelea kufanyia kazi pamoja na Wizara ya Fedha. Taratibu zitakapokamilika tutatoa taarifa.
Mheshimiwa Mama Salma Kikwete.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 14 inasema kila mtu anayo haki ya kuishi. Mwanamke na mtoto hatakiwi kufa, hasa mama wakati analeta kiumbe kingine duniani. Tunaona vifo ni 556 kati ya vifo hai, kati ya vizazi hai 100,000, kadhalika na kule kwa watoto 21 kati ya vizazi hai 1,000. Na tunaambiwa tufikapo 2020 kufikia 10 kati ya vizazi hai 1,000. Je, dira hii ifikapo 2020 au 2025 tunaweza kuifikia ili kunusuru maisha ya hawa wazazi pamoja na watoto wao?
Asante kwa swali. Mheshimiwa Waziri kwa kifupi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, naomba kujibu swali moja la nyongeza la Mheshimiwa Salma Kikwete, mbunge, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi kama serikali na serikali hii ya awamu ya tano imedhamiria kabisa kuhakikisha kwamba tunapunguza vifo vya kina mama na watoto. Na nikiri kauli ambayo amesema Mheshimiwa Salma Kikwete kwamba ujauzito haujawahi kuwa ni ugonjwa na mama mjamzito hapaswi kufariki kutokana na shughuli ya ujauzito. Na mimi nimpe tu comfort Mheshimiwa mbunge kwamba serikali imewekeza nguvu sana, na moja ni kipaumbele chetu kikubwa sana ndani ya wizara ni kuhakikisha kwamba tunapunguza vifo vya kina mama na watoto. Tumeongeza bajeti ya dawa na vifaa tiba vya katika masuala ya uzazi, tumeboresha vituo vya afya, tumeendelea kutoa mafunzo kwa wataalamu wetu wa afya, lakini vile vile tumeendelea kuweka mifumo mbalimbali na kuhakikisha kwamba tunatoa hamasa katika jamii na viongozi wote katika ngazi yote kuwajibika. Na mimi niseme tu in a very unofficial way kwamba takwimu zetu, utafiti tutakapofanya mwakani, na hakika kwamba tutapata takwimu nzuri zaidi.
Asante Mheshimiwa, tunaendelea wizara hiyo hiyo. Mheshimiwa Janet Mbene.
Nashukuru Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba sasa swali langu namba 116 lipate majibu.
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Janet Zebedayo Mbene, mbunge wa Ileje kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, wizara kupitia sheria ya dawa ya chakula na dawa sura ya 219 katika kifungu 77 kifungu kidogo cha pili inatambua makundi matatu ya dawa na ambayo ni Kundi la kwanza ni dawa zinazodhibitiwa ama kwa jina la kigeni inaitwa controlled drugs, ambazo ni kama vile morphine, pethidine na diazepines kama vile Valium. Kundi la pili ni dawa zinazotolewa kwa cheti cha daktari ama kwa lugha ya kigeni inaitwa prescription only medicine, mfano kama vile antibiotiki, dawa za shinikizo la damu, kisukari, za saratani, dawa zenye viambata vya codeine. Na kundi la tatu ni dawa za kawaida ambazo kwa lugha ya kigeni tunaita over the counter au general medicine. Dawa hizi hazihitaji cheti cha daktari, ni mfano kama dawa za vikohozi, mafua na maumivu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mujibu wa sheria hiyo ya Mamlaka ya Chakula na Dawa sura 219 kifungu cha 77 kifungu kidogo cha 4 kinatoa adhabu ya faini au kifungo kwa mtu yoyote anayekutwa akitoa dawa zinazodhibitiwa na zinazohitaji cheti cha daktari. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na uwepo wa sheria na adhabu hizo, bado kumekuwa na changamoto ya uuzwaji wa dawa zinazohitaji cheti cha daktari pasipokuwa na cheti hicho. Wizara imeandaa mikakati mbalimbali ya kukabiliana na swala hili kwa kufanya yafuatavyo. Moja, kuandaa kanuni za usimamizi na udhibiti wa dawa za cheti ambapo pamoja na mambo mengine zitaainisha namna dawa zinazodhibitiwa kama vile tramadol, diazepams, pethidines na morphines ambao kwa sasa rasimu ya awali imeshakamilika. Aidha, adhabu kali zimebainishwa kwa watakaokiuka taratibu hizo. B, Wizara kwa kushirikiana na Ofisi ya Rais TAMISEMI imeandaa mfumo wa udhibiti na ukaguzi katika maeneo yanayotoa huduma za dawa nchini. Na tatu, kuendelea kutoa elimu kwa umma kuhusu madhara yanayoweza kupatikana kutokana na matumizi holela ya dawa.
Mheshimiwa Mbene.